Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema kuharibu madhabahu ya uzinzi na uasherati. Leo tuko na mtumishi wa Mungu atakwenda kutufundisha somo hili. Kuna madini mazito sana ambayo utajifunza. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukumbusha unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Vincent anakwenda kutufundisha. Karibu sana mtumishi.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana. Nami bila kuchelewa napenda kuwasalimu watumishi wa Mungu, wana wa Mungu walioko mataifa mbalimbali, wakiwepo katika sehemu mbalimbali duniani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza muda, leo tunaenda kujifunza kuhusu madhabahu ya uzinzi na uasherati. Nini maana madhabahu? Madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho, upande wa Mungu au upande wa shetani. Amen, amen. Kama madhabahu ya Mungu unavyoiona, unapokuja kanisani unakutana na mtumishi wa Mungu, mchungaji, ili akufundishe na kujenga. Kupitia mtumishi wa Mungu, mchungaji anaweza akaongea na Mungu kupitia madhabahu hiyo, ukapokea nguvu, ukapokea neema, ukapokea baraka kupitia madhabahu hiyo. Vile vile katika ulimwengu wa roho, upande wa shetani naye ana madhabahu ambazo wachawi wanakutana nyakati za usiku ili kana kwamba kufunga maisha ya watu. Amen, amen. Napozungumzia kuhusu madhabahu za uzinzi na uasherati, madhabahu za uzinzi wa uasherati, naweza kusema kwamba Biblia imeandika neno uzinzi mara 29 na neno uasherati mara 50. Hii inatufahamisha kwamba Mungu ameona jambo hili ni la muhimu kujifunza, maana hakuna neno linaloandikwa kwenye Biblia ambalo halina muhimu. Uzinzi na uasherati ni moja kati ya hila za shetani za kufunga watu, na amefanikiwa kuzuia mambo haya yasifundishwe na kuwekwa mtazamo kwamba kinachofundishwa ni kinyume na maadili ya kanisa. Amen, amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 4, Korinto wa pili sura ya 4 na mstari wake wa 4. Neno la Mungu nasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu wetu. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani amefunga fikra za watu huku akiwateka katika uzinzi wasijue namna ya kutoka katika matatizo yao. Amen, wajisha Bwana. Na nasema kwamba uzinzi ni kitendo cha mwanamke au mwanaume kukutana kimwili nje ya ndoa, na uasherati ni kitendo cha mwanamke na mwanaume kukutana na kimwili kabla ya ndoa. Hili jambo hili limekuwa ni tatizo sana hapa duniani. Unakuta kuna madhabahu ambazo watu wameacha kazi zao nyakati za usiku, wameenda kukaa kwa ajili ya binti mmoja au mama mmoja ili kuharibu maisha yake. Amen, amen, amen.
Amen.
Kwa mfano, mchawi anaweza akuchukia wewe kwa sababu tu umependeza, au eiza una vitu vingine vizuri, au una duka, au una biashara nzuri, au una mume, akasema kana kwamba mimi kupitia huyu binti huyu nataka asiolewe kabisa. Cha kufanya tumpeleke hadi kwenye madhabahu, tupeleke jina. Wanaenda kwenye madhabahu ile, wanaenda kupeleka jina lako, wanatoa kafara. Unaona? Ili madhabahu ipate kuitwa madhabahu lazima iwe na vitu vitano. Vitu vya kwanza, lazima kuwepo na Mungu wa madhabahu. Namba 2, lazima kuwepo na kuhani madhabahu. Namba 3, lazima kuwepo na washirika wa madhabahu. Namba 4, lazima kuwepo na kafara ya madhabahu. Namba 5, lazima kuwepo na nguvu ya madhabahu. Amen, amen. Kwa hiyo hata kwa upande wa shetani kuna Mungu wa madhabahu ambao ni shetani mwenyewe. Kuhani wa madhabahu ndio hao wachawi, mashirika, waganga kienyeji na watu wengine. Sadaka ndio wanazotoa za kuku, mbuzi, ng'ombe. Unaona? Nguvu za madhabahu ni hizo zo sadaka wanazozitoa. Unaona? Kwa hiyo ukija upande wa Mungu, bani Mungu mwenyewe ndio kuhani mwenyewe, kuhani wa madhabahu ndio wanakuja nani, mchungaji, unaona? Maaskofu ndio makuhani wa madhabahu. Ukija washirika ndio unakuta washirika wanaokuja pale kanisani, waumini ndio washirika. Lakini ukija sadaka ndio ni sadaka ya Yesu Kristo ambao alimwaga msalabani. Sasa shetani anapofanya, analipeleka jina lako kwenye madhabahu za kichawi, au wachawi wanapeleka wanaokuchukia, aidha ni ndugu au jirani au kazini kwako, analichukua jina kwamba huyu dada anajifanya sana, anataka aolewe, ndoa imeshakaribia. Sasa kumfanya hivi, tumchafulie, tumuingizie tabia mbaya ambazo zitamfanya hizo tabia Yachukiwe na watu, hamna kuolewa. Hizo tabia zimfanye kwamba hivi au anachezewa tu. Wanapeleka jini, anakwenda kutoa sadaka kwa yale mashetani, ile madhabahu wanapeleka pale. Wakishapeleka ile jina, wanatoa kafara kwa mashetani kwamba huyu mtu awe tabia yake ni uzinzi tu, yaani awe ni mzinzi, kila mwanaume atembee naye. Unaona eh? Kwa hiyo wanaharibu maisha yako kiasi kwamba mpaka watu wanaanza kushangaa, huyu binti mdogo ana umri miaka 13 na kuendelea labda miaka 18, mbona kwa nini anakuwa hivi? Au mama mbona ameolewa ndani ya ndoa, mbona ashikiki? Yule mama ni mzuri kabisa. Kinachomsababisha huyu mama awe hivyo ni ile madhabahu ambayo jina lake lilipelekwa nyakati za usiku kwa wachawi, ili kana kwamba ajaliliwe na kuwekwa jina lake kwenye miungu, mashetani, kumshikilia na kumwekea matabia ambao sio nzuri. Amen, amen. Kwa hiyo ili madhabahu zikamilike, nyakati za usiku wachawi huwa wanaenda kwenye vienge vyao. Madhabahu yaweza kuwa njia panda, madhabahu yaweza kuwa yani ni mti mikubwa kwenye sehemu ambako unakoishi, au polini, au popote pale. Madhabahu yanaweza kufanyika hata uwanjani. Madhabahu ni sehemu yoyote ile ambako wachawi wanakutania nyakati za usiku. Unaona eh? Wanasababisha kwamba huyu kaka huyu anajifanya kwamba amejenga nyumba mwaka huu, hatafanikiwa, hatapaua. Unaona? Lazima afe. Unaona? Unatengenezewa ajali ya rohoni pasipo wewe kujua. Unaona eh? Kwa hiyo madhabahu zipo nyingi ambazo zimeharibu maisha ya watu sana yani. Tumwangalie huyu, tuangalie Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 na mstari wake ule wa 25. Waamuzi sura ya 6 na mstari wake ule wa 25. Tumuone Gideoni. Gideoni aliambiwa na Mungu aibomoe madhabahu ya babake Baali. Unaona? Maana ile madhabahu ilikuwa inawazuia wasiweze kufanyikiwa, wasiweze kupenya. Unaona eh? Tuangalie ile Waamuzi sura 6 kuanzia mstari wake wa 25. Waamuzi sura 6 na mstari wake wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate na Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana. Basi aliyatenda usiku, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu. Amen, amen. Sasa zipo madhabahu, unaona Gideon alivyoambiwa kwamba akaiangushe madhabahu ya babake Yoashi. Unaona eh? Asingefanya hivyo, hiyo madhabahu ilikuwa inataabisha, ilikamata mji. Ilikamata mji, ilikuwa inawazuia wasivuke, wasiende pote pale. Unaona eh? Sasa kuna madhabahu ambazo zimejengwa kwenye familia yako, aidha kazini kwako, aidha shuleni, ya kwamba wewe usifanikiwe. Unaingizia roho la uzinzi ambao uasherati, ya kwamba unakuwa mtukuku. Kila unapoenda unaambiwa bwana dada, bwana anajiuza sana. Sio kwamba kuna roho ambayo ipo ndani mwako inakukabili wewe. Roho kabisa ipo nyuma yako inakuongoza, wewe fanya hivi, fanya hivi, na ile sadaka yatoe na nena mabaya kwamba wewe ni uzinzi, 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 au uasherati, uasherati, hakuna kufanikiwa. Wewe maisha yako akionekana mchumba, hakuna kuolewa, unaonekana una tabia mbaya, ni mzinzi. Hapana, ule uzinzi hautokani kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu ili amtese, bali wanadamu wanaowachukia watu ndio wanasababisha wapeleke majina ndani ya madhabahu kwenye vienge vya wachawi na kuanza kuharibu maisha ya watu. Basi mimi leo naenda kuharibu kila madhabahu ambazo zimewashikilia watu, yaani kila madhabahu iliyojengwa kwenye familia yako, aidha kwenye ukoo, madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa, madhabahu zote zile ambazo zinakufanya wewe usipige hatua yoyote kwenda kwenye maisha yako. Amen, amen. Biblia inasema kwamba ikimbieni zinaa. Kila dhambi itendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hakuna mtu anayependa kufanya zinaa, hakuna mtu anayependa kufanya uzinzi, lakini kuna roho ambazo zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho, zimetegwa kupitia madhabahu, zimetumwa, nenda kwa binti yule, nenda kwa mama yule ukamwingie, ili ubadilishe tabia yake ionekane chafu, yani afukuzwe kazini, afukuzwe kwenye ndoa, aachwe na mume wake kwa sababu ya uzinzi. Unaona eh? Unakuta mtu yani mzuri kabisa ameolewa, ndoa ni siku mbili tatu, nashangaa mtu anaenda kujiuza, amemwacha mume wake, amemwacha mke wake. Ni kwa sababu gani? Kuna madhabahu iliyokaa katika ulimwengu wa roho. Hawa makuhani wa kichawi au washirika wa kichawi wakaenda kupanga mabaya juu ya binti yule, juu ya mama yule, kwamba huyu aharibikiwe kabisa, asivuke, abaki hivyo, tumwekee tabia hilo tabia, kila anayemuona kwamba asipendwe, kila anayemuona aharibikiwe kwamba huyu ni mbaya. Unaona eh? Sasa wametengeneza mambo kama yale, imekuwa ni tatizo sana kwa watu wengi duniani. Unaona eh? Hapendi tabia hii aifanye, lakini kuna roho inamsukuma fanya, fanya, fanya. Mimi sitaki nifanye, lakini inanisukuma fanya. Sio yeye, ni ile sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu za waganga, za wachawi, ya kwamba huyu aharibikiwe, huyu kaka huyu asisome shule, huyu kaka avurugikiwe. Naona watu na sasa hivi kuna mabinti wengi sana, unamwambia binti kuna nini? Unaona kuna madhabahu. Mwingine unakuta amezalishwa na miaka 14, mwingine amezalishwa na miaka 12, mwingine yani ameachwa tu hivyo hivyo, yani hazai. Ni kwa sababu kuna madhabahu wamenuiza maneno ya kwamba wewe jina kutuma, nenda kwa binti fulani, nenda kwa kaka fulani, nenda kwa mama fulani, kaharibu ile ndoa, yani ndoa isambaratiki kabisa. Unaona eh? Kwa hiyo madhabahu zinakaliwa na wachawi, ni sehemu pa kukutanikia, ni sehemu ambako inaweza kuwa ni mti mkubwa au ni jengo la nyumba fulani la mchawi wanapokutania pale ili kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo ukifuatana mimi leo tunaenda kuharibu madhabahu moja hadi nyingine ili kuzisambaratisha kabisa kwenye maisha yako na kuwakamata wale makuhani wa kichawi na washirika wa kichawi wanaopeleka majina na kuharibu maisha yako. Unaona eh? Mimi naweza nikwambia kwamba kila familia ina mrukaji. Kila familia au koo ina mrukaji. Upende usipende, ukifuatia utaniambia. Kila familia lazima iwe na mrukaji ambaye anaibeba familia, aidha upande wa Mungu au upande wa shetani. Upande wa Mungu anaweza kuwa anapeleka watu kanisani, watu wamjue Mungu wa kweli. Upande wa shetani sasa unakuta yani familia ameisajili upande wa shetani. Unaona eh? Ili kana kwamba hivi yani ina control na miungu na control na mashetani familia. Unaona eh? Mchawi huu mmoja tu ama ni kuhani wa familia huyo katika upande wa giza ameikusanya familia. Ndio maana familia inapita kwenye matatizo mengi. Familia unakuta mtoto mwingine ni mbea au muongo, anasema tu. Kuna madhabahu ya uongo au madhabahu ya usengenyaji ipo ndani mwake, inawakontrol familia nzima. Yaani ni waambea mbea, ni waongoongo, wasikiki yani. Ukimwambia yani anakuambia utaniambia nini? Mtoto anakushikia kiuno kabisa, au binti anakushikia kiuno. Unajua kwamba kuna madhabahu inamcontrol, sio yeye. Unaona, ukibomoa ile madhabahu na kuziharibu zote, yani unakuta mtu yuko vizuri kabisa, anafunguliwa na kukaa vizuri kabisa. Amen, amen. Tunaendelea. Kwa hiyo unakuta watu wanaharibikiwa mambo haya ni kwa sababu wamekosa ni sehemu gani wakimbilie, ni sehemu gani waende wakapate ni hitaji la maisha yao. Lakini sasa yuko Mungu ambaye leo ataenda kubomoa kila madhabahu, anaenda kuangusha kila misingi iliyojengwa na wachawi, misingi iliyojengwa na waganga, kila misingi yote katika jina la Yesu. Amen, amen. Imeandikwa kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unaona, msingi wa kwenye familia umeharibiwa na wachawi. Unaona, familia inaweza kweli ilikuwa ni tajiri, walikuwa wanaendelea vizuri, watu wanasoma, isitoshe tunashangaa mtoto anakataa, anasema kama mimi sisomi. Unaona eh? Kumbe kuna mchawi tu ameona kwamba mtoto fulani ana akili sana. Kwa hiyo anakwenda kukusanyika kwenye madhabahu nyakati za usiku saa 6, wanaanza kupanga, fulani anajifanya sasa mtoto wake anasoma, tumfanye nini? Tumwekee ukifafa, aanze kuangua ukifafa tu. Nashangaa mtoto alikuwa angua kifafa, kumbe kuna madhabahu ambaye imeratibu mambo yale, aanze kudondoka kifafa. Nashangaa mtoto anaanza kudondoka kifafa tu. Maana mtoto wangu sikumzaa hivi jamani. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wamekaa nyakati usiku kwenye madhabahu zao za kishetani au kwenye vienge vya kichawi, wametengeneza mambo na kuharibu maisha ya mtoto wako. Leo ukinifuatilia popote pale ulipo kwenye mabara dunia kote, yani tunaenda kuharibu kila nguvu ya madhabahu na kafara zake na makuhani wake na washirika wake katika jina la Yesu. Tunaendelea. Unaweza ukanielewa zaidi, maana usipoelewa madhabahu maana yake ni nini hauwezi kutambua. Tukasema kwamba madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho, upande wa Mungu au upande wa shetani. Ni kiunganishi au ni daraja. Unaona? Je, wewe unaweza kuwa umeunganishwa katika upande gani?
Inaweza kuwa umeunganishwa katika upande wa shetani au upande uko upande gani, sielewi, unajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi pasipo kupoteza muda nachukua fursa huu na wakati huu naenda kuomba sasa. Kwanza kabisa lazima tujitakase, tuombe rehema kwa Mungu. Yamkini inaweza kuwa tumejikwaa au tumemkosea Mungu kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukanifuatilizia kwa maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe mahali pokukosea kwa jina la Yesu. Nimekubali kukufuata wewe kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ule adui, wala hapana kitu kitakachowazuru katika jina la Yesu. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata misingini kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama vile Gideoni alivyoibomoa madhabahu ya babake Yoashi, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila madhabahu iliyojengwa juu ya binti huyu, madhabahu iliyojengwa juu ya mama huyu, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya uasherati, kwa mamlaka damu ya Yesu, ile madhabahu ya uzinzi iliyojengwa yakapandiwa tabia ya kujiuza, ile tabia ya uzinzi, kila wakati unapotembea barabarani unawaka kiu ya uzinzi tu. Ukimwona mwanaume unatamani utembee na yeye, na iteka nyara ile madhabahu kwa damu ya kondoo, ninaipasua kwa jina la Yesu. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Nami nakamata nyundo nazipasua madhabahu za uzinzi zote, madhabahu za uasherati zote nazipasua kwa jina la Yesu. Mashetani aina ya uzinzi, majoka aina ya uasherati, ninayasambaratisha kwa moto, nayavunja kwa damu mwana kondoo. Rikapasete heri ya masorobosha rababa rikamandori ya masete heri ya makaparabosha rikamandori ya masete kapa. Naenda kila madhabahu iliyomshikilia mama huyu, madhabahu ya utasa, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya uzinzi wa uasherati, katika jina la Yesu. Ewe madhabahu na kupasua leo, na ivunja madhabahu ya uzinzi wa uasherati iliyomshikilia mama yule, madhabahu ya uzinzi ya kiu ya uzinzi leo kwa damu ya Yesu na kausha kiu ya uzinzi, na piga na madhabahu ya kiu ya uzinzi, na piga na madhabahu ya uzinzi, na vunja madhabahu ya uasherati kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa heri ya masondo kaposhimama rikamandori ya masete rikamandori ya makaposhera baba rikamandori ya masete baba, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwa damu ya kondoo. Nateka nyara kila madhabahu na wakamata ile Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu na mpasua, na mponda Mungu wa madhabahu, na vunja Mungu wa madhabahu, na mvunja Mungu wa madhabahu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Rikapasete heri ya mandoka poshimama rikamandori ya masete kapa rikamando hatarababa rikapasete heri ya mandoka panatembea mabara yote duniani kote kwa jina la Yesu. Nasafiri sasa kwa damu na kondoo, nateka nyara mashetani wote mliopewa sadaka leo kwa damu ya Yesu. Makuhani wa familia, makuhani wa ukoo, makuhani majirani, mashetani ninawafyeka kwa damu na kondoo. Imeandikwa na Mungu ni upanga ukatoa kweli, na kamata upanga, niwakamata makuhani wote wachawi, makuhani waganga kienyeji, na wafeka kwa jina la Yesu. Rikapasete heri ya mandoma kaposhimama, ile madhabahu ya mkamata mama yule, ile madhabahu ya mshikilia mama yule, imeshikilia kwenye ndoa, imeshikilia kwenye uzinzi, imemshikilia kwenye ukahaba, imeshikilia madhabahu na kupasua, na ivunje hiyo madhabahu ya uzinzi na uasherati, na ivunja kwa damu na kondoo, na ibomoa kwa jina la Yesu. Rikapasete heri ya mandoka pa rikamandori ya masete kapa heri ya masondo kapa, ikimbia zinaa. Kila dhambi atenda mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini afanye zinaa utenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe kwa mamlaka damu na kondoo. Roho za zinaa ambazo zimeachiliwa, roho za uzinzi nazivunja vunja kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Washirika wote na feka kwa damu ya kondoo, kafara zote zikausha kwa damu ya kondoo. Mungu wa madhabahu napasua na ivunja nguvu ya madhabahu, vunja nguvu ya kafara, vunja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo hai. Rikamandori ya masete kapa rikamandori ya makaposhimama heri ya masinde kapa heri ya makapo. Mwachie binti huyo aolewe, mwachie binti huyo katika jina la Yesu. Roho ya uzinzi inayomfuatilia, roho ya kiu ya uzinzi na Kausha kwa damu na kondoo, kauka kwa jina la Yesu. Mwachie kijana huyo, mwachie mshikilia kijana huyo, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi na ikausha kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Piga kila roho kutoka kuzimu, rikamandori ya maseti, eri ya mandama kapa, rikamandori ya maseti, mabala yote natembea duniani kote, aliyoshikiliwa na roho za uzinzi, aliyoshikiliwa na roho za ukahaba, naziteketeza kwa moto, naziteketeza kwa moto, naziteketeza kwa moto wa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Rikamandokapa, eri ya masondokapa, rikamandori ya maseti, Elia makapa rikamandori ya maseti. Mwingine ameshikiliwa na roho za uzinzi, ameshindwa kutoka kwenye kifungo hicho kwa mamlaka damu na kondoo, anatafuta ni wapi ya kutoka. Yupo Mungu ambaye aweza kuokoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo hai. Rikapasindi elia masondo kapa rikamandori ya maseti, ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Nami natuma neno majira haya, nateketeza mashetani ya uzinzi, nateketeza mashetani ya ukahaba, nateketeza mashetani wa sherati, nateketeza kwa moto wa damu Yesu. Duniani kote ninasambaza moto lao, ninatupa moto wa damu ya Yesu. Rikapaseti yanda eria masoro hatarababa rikamandori ya maseti. Mwachie mama yule, mwachie kibali kijana, mwachie baba yule, mwachie binti, mwachie, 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 mwachie kwa damu kondoo. Walio mashuleni wametekwa roho za uzinzi, walio mashuleni, walio vyuo vikuu, popote pale, leo kwa moto wa damu ya Yesu nasambaza moto mashuleni kila kona katika jina la Yesu. Ninawakusanya raia kuzimu na wateka nyara wote kwa damu na kondoo, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Heri ya masondo kapa rikamandori ya masete, heri ya makapa. Nafungua sasa, nakata kamba za uzinzi, nakata minyororo ya uzinzi, nakata kamba za uasherati kwa damu na kondoo, na kufungua binti, na kufungua kijana, na mfungua mama yule, na mfungua baba yule aliyokamatwa kwenye roho za uzinzi, aliyotekwa nyara. Leo nakata kamba, ninakata nyara kwa damu na kondoo, na kutoa kwenye mashimo ya uzinzi, na kutoa madhabahu zote, pasuka pasuka, na zipasua zote kwa nyundo ya Bwana katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza uhuru, natangaza kufunguliwa, natangaza kuachiliwa kwenye vifungo mbalimbali kwa damu mwana kondoo. Heri ya masondo kapa, roho ya Bwana yu juu yangu, roho ya Bwana yu juu yangu. Heri ya masondo kapo shimama, heri ya mandori ya masindi, heri ya makapa ya ndori hata, heri ya maso hata kapa, heri ya mahandori ya masiti rikamandoka posha handa, heri ya masinde kapara baba, heri ya mandoka panao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na washinda mashetani ya uzinzi, na washinda majoka ya uzinzi, mashetani ya usherati, na washinda kwa damu na kondoo. Kuanzia sasa naachilia uzima, naachilia watu wafunguliwe kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Asante Bwana kwa kila moja moja anaofuatilia kwa damu ya mwana kondoo akapate kufunguliwa. Neema yako kuwafungua ikawaenea kwa kila moja moja Bwana, ukatembea mabara mbalimbali. Roho Bwana ukiponya, Roho Bwana ukihuisha, Roho Bwana ukikata kamba na minyororo ya uzinzi katika jina la Yesu. Heri ya mandama kapo shimama rika mandori ya masete, heri ya mandama kapa. Mwingine amekuwa sugu, mwingine uzinzi umekuwa sugu. Leo kwa mamlaka damu ya mwana kondoo imeandikwa kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumepona. Natangaza uzima, uzima ndani ya miili, uzima kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Wanaume kiroho, mashetani wote, wanawake kiroho, ninawateketeza kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Natangaza ushindi kuanzia sasa kwa mamlaka damu na kondoo. Sauti hii kapenye kila kona, nateka nyara madhabahu zote, nazipasua, bomoka madhabahu zote na makuhani wake wote na washirika wake wote na kafara zake zote katika jina la Yesu lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa damu na kondoo. Kuanzia sasa naenda kuachia namba zangu kwa yote yule ambaye anataka kunifuatilia katika jina la Yesu, na achilia namba zangu nazitaja mahali hapa, basi utanifuatilia au utanitafuta ukipenda. Nami naenda kutaja namba ya Vodacom, unaweza kuipata namba ya Voda 0754 81 02 52. Nitarudia tena 0754 81 02 52. Namba yangu ya Halotel nitahitaja 06 2709 0081, 0627090081. Asante.